Nyumba tumeshaiona, au sio bana? Na watu wameenjoy, wameenda pale na wamethibitisha mjengo wa kwake. Hati ya Mwijaku na mkewe na familia yake. Wewe mapua kama mimi, tutafute hela tujenge gorofa zetu na si mjini hapa. Tuache wivu. Nini jogoo wa shamba awiki mjini? Nani kakwambia?
Jogoo wa shamba wiki mjini.
Mbona Harmonize anawika? Mbona bosi anawika? Mbona Diamond anawika? Mbona Alikiba anawika? Mbona Marioo anawika? Tutafute hela, vitu vinawezekana. Mwijaku naye yule pale anawika. Kafungua mjengo wake, kautangaza, watu wanakasirika. Sasa wanakasirika nini? Na wewe posti basi geto lako tulione.
Amezungumza pale, anasema kwamba kijana ni vyema ujenge mapema. Ujenge mapema, tafuta mke mzuri, nunua ndinga.
Yeye mbona amechelewa kujenga? Mbona amejenga uzeni? Kwanza kujenga kijana mdogo ukianza kujenga huo ni umaskini.
We.
Sawa, tafuta kwanza hela. Ekeza biashara. Biashara ikienda sawa unajenga nyumba hata tano.
Wewe una nyumba ya aina gani manager?
Mimi ya chini tu na bado sijamaliza. Ya chini afu bado sijamaliza.
Unaishi nyumba ya chini?
Sio ghorofa. Naijengea familia yangu.
Unaishi nyumba ya chini?
Mimi Dingano. Sisi sina uwezo wa kujenga ghorofa sasa.
Unamuona DC akiwa juu na kuchungulia chini.
Safi tu.
Dingano yule chini.
Anitupia maganda nani fresh. Mimi nafagia lakini wote tunalala kwenye nyumba.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania ninaye hapa meneja Dingano. Lengo kubwa la kumtafuta muda huu tuzungumze baada ya DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku bwana amezindua mjengo wake ambao anauita Kasri la DC Mwijaku wa Instagram. Wengi mmetoa pongezi kwenye mjengo huo wa Mwijaku na anakuwa ndo chawa wa kwanza kabisa Tanzania kumiliki mjengo wa kifahari kama huo maeneo ya Kigamboni, Kigamboni mji mwema, sehemu ambayo matajiri wengi wamejenga mijengo yao na Mwijaku amefichama huko. E bwana meneja, ni aje mkuu?
Fresh.
Kama kawaida.
Good kabisa.
E bwana, nadhani umeona kasri ama mjengo wa kifahari huo wa Mwijaku maarufu kama chawa wa Instagram. Labda umeonaje mjengo huo? Karibu meneja Dingano.
Nimefurahi.
Umefurahi kabisa.
Kuona Mwijaku ameondoka kwenye mazingira ya kupanga. Sasa hivi anakaa kwake. Kila binadamu na kila kijana ana ndoto hiyo.
Kila kijana na ndoto.
Kila kijana ana ndoto hiyo, sio yeye tu. Nadhani ndoto yake imetimia na vijana wengine wote wanatakiwa wafanye kama Mwijaku alichokifanya.
Wewe unajitoa?
Na sio yake.
Wewe unajitoa?
Nimekwambia hivi, vijana wote wanatakiwa wafanye kama Mwijaku. Mimi najenga.
Okay.
Mimi najenga.
Una mjengo mwanangu.
Ila mimi sijengi dawa.
Utakuja kuvunja rekodi ya Mwijaku nini?
Mimi kibanda changu cha familia tu.
Cha familia.
Sina hiyo hela kama hiyo Mwijaku.
Yaani mnarundikana ndani.
Mwijaku ana kazi yake, mkeo ana kazi yake, Mwijaku ana vitu vingi vya kufanya. Mimi nina kazi moja tu ya kulima korosho na ufuta. Au sio bwana?
Labda unajenga Kigamboni ama unajenga labda Mbezi Beach, Mikocheni, wapi mijengo ambayo itavunja rekodi ya kasri la Mwijaku?
Nyumbani nyumbani, ainoge nyumbani nyumbani. Nyumbani nakojenga.
Wewe unajenga Mtwara?
Najenga nyumbani Mtwara, nyumbani. Hata nikikoa hapa naenda nyumbani.
Wewe unajenga kule kule.
Nikikoa hapa mimi napeleka wapi? Mimi jiji sala kwangu mimi nimevamia tu ile.
Huu mji sio wako huu.
Huyu Harmonize mwenyewe kavamia tu hapa, katoboa anafanya maajabu.
We.
Hapa tumekuja kufanya kazi, tumekuja kutafuta hela. Sio kugomba gombana watu kimapenzi. Naona Mwijaku katoa mjengo ile. Mtoto wa Kigoma yule. Eti jogoo mjini, eti jogoo mjini, awiki wapi? Nini? Jogoo wa shamba awiki mjini. Nani kakwambia?
Jogoo wa shamba wiki mjini.
Mbona Harmonize anawika? Mbona bosi anawika? Mbona Diamond anawika? Mbona Alikiba anawika? Mbona Marioo anawika? Tutafute hela, vitu vinawezekana. Mwijaku naye yule pale anawika. Kafungua mjengo wake, kautangaza, watu wanakasirika. Sasa wanakasirika nini? Na wewe posti basi geto lako tulione. Hao ni watu wenye roho ngumu.
Wanaonuna.
Hawataki mafanikio ya watu. Na kila siku kijana akipata kuna mwingine anakunja. Huo ndo mfumo wetu wa maisha, sio mbaya lakini.
Ukipata kuna mwingine anaumia.
Ila kwangu mimi nimependa chokifanya Mwijaku, nimefurahi sana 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 sana.
Umefurahi sana.
Sana yeye. Wanamtukana sana bro. Wanamdhalilisha sana bro. Unajua zile? Sasa pale amewafunga watu midomo.
Mjengo wa kifahari mwanangu.
Mjengo mtamu mzuri, mjengo wa kisasa, mjengo mtamu, yeye na familia yake, yeye ana mke na mtoto mmoja na mjengo bado unaendelea. Hata kana watoto 10 wanakula mule, wanaoga mule na wana kila kitu wanafanya mule. Kwa hiyo kikubwa vijana wengi Tujifunze kutoka kwa Mwijaku.
We.
Haina kuvimba, haina kununa. Mwenzako akifanya vizuri na wewe kaa nyuma, jiulize wapi nimefeli, wapi natakiwa nipite na mimi nipate kitu kama kile. Hata kama usipate kitu kama kile, lakini na wewe tu mvua ikinyesha uwe kwako. Sio jua ikinyesha kwa watu, mvua kwa watu, wewe kila kitu cha watu tu. Lakini tafuta hela. Vile vitu vinawezekana vya Mwijaku hivyo. Wala sio vitu vya ajabu sana, sio vitu vya kutisha sana yani. Nyumba ya kawaida sana ile. Ila Mwijaku amejipata akatengeneza kijumba chake, yeye na familia yake wanaishi. Sasa wewe unakasirika nini? Unanuna nini? Mwijaku, shout out bro. Umetisha. Umefunika midomo wote ya wajinga wajinga ambao walikuwa wanakutukana. Kwanza Mwijaku anajivunjia heshima kitu hicho. Yule sio chawa bwana. Ana kazi yake Clouds, mkeo ana kazi yake, anapiga piga kelele mtandaoni. Leo mnamuona wapi China, leo mnamuona wapi sijui Katari, leo mnamuona Uturuki, leo mnamuona Ufaransa. Kwa nini asijenge? Wewe hadi Ufaransa umeenda, kwa nini usijenge? Hala, huko Ufaransa amepeleka nini? Ameenda kutafuta hela, ndio mjengo ule pale. Watu wanatoka mjengo sio kwake, mwingine anakuja nitaitisha place niwaambie kuhusu nyumba. Wewe Baba Levo unakaa sasa hivi utakuitisha place utuambie si kuhusu nyumba. Nyumba tumeshaiona au sio bana? Na watu wameenjoy, wameenda pale na wamethibitisha mjengo wa kwake. Hati ya Mwijaku na mkewe na familia yake. Wewe mapua kama mimi tutafute hela tujenge gorofa zetu na si mjini hapa. Tuache wivu. Iko hivyo.
Okay. Mwamba kaweka swimming juu kabisa, yani jamaa
Nimependa sana, nimeona huku chini huko atamtafuta tafuta huko kama kina Davido ameenda juu. Kule juu kule mpaka ufungue mlango kwa ndo unaenda. Uweze kwenda bila ratiba kule.
Kwenye swimming.
Na anakuona unaenda kule juu. Kwa hata mtoto akienda namuona.
Okay.
Sasa je?
Wengi wanasema kwamba kwa nini hajaweka swimming chini?
Hayo si maamuzi ya mtu. Wengi wao wanaweka chini. Kwa nini ameweka juu?
Swimming liko juu.
Kapindua meza. Weka umeweka chini, ye juu.
Anasema kwamba swimming kuliweka juu pale ni zaidi ya milioni 35.
Hata akaweka milioni 40 ya kwake. Na watu wajifunze kutoka kwa Mwijaku. Wakatae wakubali. Wale wenye midomo mingi wa. Uongo mwingi, mafanikio hamna. Mnapiga kelele, mnatukana watu mjini hapa, hata sehemu mnazokaa amposti.
Nina nyumba 120 mimi.
Nani huyo?
Bigi alisema.
Bigi. La Bigi tajiri. Bigi. Bigi ana hela. Mimi kwenye masuala ya hela. Kwenye masuala ya hela, Diamond simpingi. Mimi Diamond ugomvi wangu mimi na yeye, kwa nini anatutesa nyimbo mzuri? Hana. Huko niliko mimi. Mimi kuna mambo ya hela, utajiri, sijui nini, mawasi mpingi mimi Platinum. Anacho, hela nayo.
Okay.
Hela nayo.
Sawa.
Anaweza kujenga nyumba kama Mwijaku hata tano. Uwezo nao.
Okay. Sawa. Mwijaku anasema kwamba mjengo umegharimu bilioni 1.3.
Sio mbaya. Sio mbaya. Bilioni 1.3 kwa hela sasa hivi ni hela ya kawaida.
Ya kawaida kabisa.
Sio pesa hiyo kusema kama zamani miaka 10 nyuma ukisema B, no. Sasa hivi ni ndogo tu. Sawa? Ukichukua mshahara wako, ukibembeza naye miaka 3, mshahara wa mkeo, mshahara wako, ukipiga na DD zako za kwenda China, sijui Faransa, wapi wapi wapi, unaenda kuweka benki, unapewa hela ndefu unajenga. Na biashara zinaendelea. Benki kwani zipo kwa sababu gani? Benki zipo kwa sababu ya kukopa. Ukitaka kujenga nyumba bilioni 1, nenda kaweke milioni 500. Sawa, au milioni 400 utapata B. Ukitaka milioni 200 kaweke milioni 50 au milioni 70 utapata milioni 100. Kwa hiyo kila kitu kinategemeana. Na benki zipo, ukipeleka milioni 50 unapata 100. Ukipeleka 100 unapata 200. Sasa uweze jua mmoja wako alipeleka ngapi, akapata ngapi, akamaliza nyumba.
Okay.
Sawa? Na biashara anafanya na kazi anafanya. Inakatwa mdogo mdogo.
Wewe umejifunza nini kwa level hizi ambazo Mwijaku amefika?
Nimejifunza kwa sababu blaza kadhalilika sana.
Kadhalilika sana mjini hapa.
Kadhalilika sana, mara mataulo, mara nini, mara nini, mara huku, mara huku, mara huku. Unaona social media zinavyomtukana, zinavyomnani. Unajua zile? Lakini bado Mwijaku anapambana, bado Mwijaku anawaambia watu ukweli, bado Mwijaku anawaambia tutafute hela. Mpaka leo hii Mwijaku amejenga. Kwangu mimi nampa 5. Shout out sana Mwijaku. Nimependa yani. Mimi mwenyewe Dingano nimependa. Brother, nimependa ulichokifanya. Sawa? Umetufunga midomo. Na sisi umetufanya tupambane tuweze kutengeneza maisha yetu ya baadaye kama wewe. Ni kawaida tu, bado tujachelewa. Bado mapema kabisa.
Mapema kabisa hiyo.
Mapema bado kabisa.
Amezungumza pale, anasema kwamba kijana ni vyema ujenge mapema. Ujenge mapema, tafuta mke mzuri, nunua ndinga.
Yeye mbona amechelewa kujenga? Mbona amejenga uzeeni? Kwanza kujenga, kijana mdogo ukianza kujenga huo ni umaskini.
We.
Sawa, tafuta kwanza hela. Ekeza biashara. Biashara ikienda sawa unajenga nyumba hata tano. Yeye mbona amejenga uzeeni? Yule kijana yule mtu mzima.
Ni DC ni mzee.
Sasa wewe katika vijana DC yupo? Mtu ana mvi kabisa yule.
Acha mambo yako bwana.
Yule ni mtu mzima. Tukienda kwenye heji Mwijaku ni mtu mzima. Tusidanganyane data. Sisi ndio vijana.
Mwijaku sio kijana. Mwijaku tayari ameshakuwa mtu mzima.
Ngoja kwanza.
Kijana na mtu mzima, kuna msichana na mwanamke. Unajua swala hilo?
Kwa hiyo jamaa akajenga nyumba uzeeni.
Finali uzeeni na mibutua kweli. Sio mbaya. Wewe unaona watu wanafanikiwa uzeeni.
Kwa hiyo jamaa kafanikiwa uzeeni.
Na mibutua sio mbaya, si maisha endelea kula.
Kajenga uzeeni.
Kajenga uzeeni na bado amejipata na hela anayo na maisha yanaendelea. Na kazi anazo za kumuingizia hela mjini hapa. Sio mbaya, ukiangalia chini pale magari mawili matatu ya kutembelea.
Ndinga ziko pale.
Lakini kwenye ujana yule hayupo. Yule akashakula ujana, akafeli, akarudi tena akajitafuta, amepata uzeeni. Ni fresh tu. Kwa sababu kijana ukitafuta, unajua wenyewe wanasema ujana ni maji ya moto. Ujana maji ya moto, sawa bana? Unaenda unaweza ukafeli kabisa maisha, lakini ukasimama, ukapambana, ukafocus, ukarudisha kila kitu na ukatembea. Kwa hiyo Mwijaku alisimama, baadaye akarudi chini. Alivyorudi chini akajiuliza, wapi nimefeli? Mbona mimi kijana ninafeli wakati bado damu yangu mbichi? Uzeeni katoboa, sio mbaya. Na atakula bata, atakula kila na nchi yote anaenda, klabu akitaka kwenda anaenda, akienda baa na kwa ule umri kokote anaenda.
Anasema Anasema kwamba kama ikitokea wakaambiwa kwamba wenye magorofa wasimame, na yeye anasimama.
ndinga. Kweli si anayo? Analo.
Wewe una nyumba ya aina gani manager?
Mimi ya chini tu na bado sijamaliza. Ya chini afu bado sijamaliza.
Unaishi nyumba ya chini?
Naijengea familia yangu.
Unaishi nyumba ya chini?
Mimi Dingano. Sisi sina uwezo kujenga gorofa sasa.
Unamuona DC akiwa juu na kuchungulia chini.
Safi tu.
Dingano yule chini.
Anatupia maganda nani fresh. Mimi nafagia lakini wote tunalala kwenye nyumba. Alale juu, alale juu mbinguni, alale wapi? Wote tupo kwenye kibanda hicho hicho. Akifunga mlango na mimi nafunga. Akifungua na mimi nafungua. Kwenye dirisha lake akifanya panzia na mimi napanzia ah. Yeye analala kwenye godoro na kitanda na mimi godoro na kitanda. Jiko ni lile lile, utofauti yeye yuko juu, mimi niko chini. Sijui unanielewa? Ardhi ni ile ile. Akiingia huku na mimi naingia huku. Akipiga kelele huku na mimi napiga kelele huku. Maisha yanaendelea, lakini kikubwa na wewe uwe na hati tu. Wenyewe wanasema ukiwa na geto onyesha funguo. Umeelewa? Onyesha hati kama una nyumba. Sasa na yeye kama wakitoka kwenye magorofa watoke. Anatoka Mwijaku. Kwa nini asitoke? Sila amezindua tena kasri safi kabisa. Kadogo dogo afu katamu.
Kadogo dogo alafu
katamu. Tunajua sasa hivi bana maeneo yetu alizalizi kidogo huwezi kupewa ile, unapewa kiasi tu. Lakini kama angepewa kubwa angetafuna kasri kama la Alikiba.
Wengi wanasema la mchongo hilo bwana,
Sio kweli. Hao ndio ambao hawataki mafanikio ya vijana. Hao ndio hawataki mafanikio ya watu. Wakiona wanapata mafanikio, sawa bana, na hawataki kuona familia zao zinaishi vizuri. Umeelewa sijui? Sasa huyo mtu anaongea hivyo hata pikipiki hana. Mtu anaongea hivyo simu anayetumia ni Tecno, maskini ya Mungu. Sawa bana, bando lake la 500 sio mbaya, atapata iPhone. Sio kama anazungumza vibaya, hapana. Lakini waache kudisi maisha ya watu kama mtu anafanya vizuri. Mwijaku anapiga kelele. Mwijaku yupo pale leo tena. Mwijaku anafanya kazi kibao. Mwijaku amejenga nyumba leo, mnasema nyumba sio ya kwake ya mchongo. Waache dharau bwana. Mungu mambo hayataki.
Mungu apende kabisa.
Na ndio maana wanafeli kila siku. Tuambiane ukweli. Sawa bana. Mimi kila siku Diamond sio kwamba simpende. Hapana. Sema Diamond mimi nipo kwenye mziki. Ninajua ana hela tajiri, ana kila kitu na maisha yake. Tupe kwenye sound. Tunanyoshana, tunawekana sawa. Sawa bana? Kwa sababu sisi tunataka mziki mzuri kitaa. Sasa watu wana Mwijaku wamejenga, wanapiga kelele.
E bwana, jambo kubwa ni DC wa Instagram kuweka wazi, kuonyesha maisha yake halisi, mambo ya kasri lenyewe. DC amejenga jumba la kifahari na mambo ndo hivyo mtazamaji, nadhani wengi mnatamani muishi maisha hayo kama DC Mwijaku akiwa na jengo lake hilo, swimming likiwa juu, chini hajaweka swimming. Anasema kwamba anaogopa watoto wasije wakazama kama mtoto wa Davido alivyozama mwaka jana, lakini pia mtoto wa mwanamuziki D'banj kutoka Nigeria na yeye mtoto alizama kwenye swimming. Kwa hiyo nadhani Mwijaku anasema kwamba bwana, nimeona mambo yasiwe mengi. Sasa cha muhimu ni kwamba comment hapo chini, na hayo yalikuwa ni madini ya meneja Dingano kuhusu kasri, mjengo wa kifahari wa DC Mwijaku, mzee wa kuvaa taulo na kupiga kelele mtandaoni. Hatimaye mafanikio ndo hayo, na hii ni PTV Tanzania.
Unafuatilia PTV Tanzania